Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili na mstari wa 13, tunaona baraka zote kumbe za Elisha zilikuwa mikononi mwa nabii Eliya. Vile vile kwenye maisha yako kuna watu ambao wanaitwa destiny helpers, yaani ni watu ambao Mungu amekusudia kuinua maisha yako wewe kupitia wao. Na kinachotokea, kuna wakati unalalamika kwenye maisha yako, unasema mimi jamani, angalia watu wananiahidi lakini hawatimizi. Hawatimizi kwa sababu shetani anawashambulia na anajua hao ndio destiny helpers wa maisha yako. Unachopaswa kufanya, watu wote ambao unaona wanaleta amani kwenye maisha yako, lazima uwaombee usiku na mchana, ili baraka walizopewa na Mungu waweze kukuletea. Mungu hawezi kufungua mbingu namna hii kukushushia baraka. Mungu anachofanya, anawatumia watu ambao ni destiny helpers wa maisha yako, au ndio wanakuja na baraka mkononi mwao ili kuweza kuinua maisha yako. Unahitaji kuwaombea sana hao watu na kushika sadaka, kutoa sadaka kwa ajili yao.